Naam, inna safa wal marwata min sha'airillah, hakika Safa, kufanya sa'i katika mlima wa Safa, wal Marwa, na kufanya sa'i katika kilima cha Marwa, min sha'airillah, ni katika alama za kumtukuza Allah subhanahu wa ta'ala. Safa na Marwa hivi ni vilima viwili ambavyo viko karibu pale pale karibu na msikiti mtukufu wa Maka. Sasa sababu ya kushuka aya hii, kuna sababu nuzul. Anasema an Anas radhiallahu anhu, hujaiona hiyo? Na huyo ni eh? Inshallah. An Anas radhiallahu anhu, kutoka kwa Anasi Allah mridhie, annahu, hakika Anasi, suila ani Safa wal Marwa, aliulizwa kuhusiana na huu mlima wa Safa na Marwa, fakala, akasema hivi: kunna, tulikuwa sisi masahaba, nara, tukihisi, annahuma, ya kwamba kusai baina ya Safa na Marwa, min amri ljahiliya, ni katika mambo ya kijahili, tukidhani hivyo. Falamma jaa alislam, ulipokuja Uislamu, amsakna anhuma, sisi tukajizuia kufanya sa'i pale. Faanzala Allahu, ndiyo Allah akateremsha aya isema inna safa wal marwata min sha'airillah. Lakini katika faida chini, fawaid, umeiona eh? Anasema kana ala Safa, ilikuwepo pale kwenye Jabal Safa sanamun, huko katika ujahili walieka sanamu pale, yukalu, likiitwa lahu sanamu hilo Isaf. Kulikuwa kuna sanamu inaitwa Isaf, wamelieka kwenye Jabal Safa. Wa ala almarwa, na kwenye mlima wa Marwa sanamun, pia walieka sanamu yuqalu lahu Naila, lilikuwa laitwa Nail. Kwa hiyo kwenye mlima wa Safa kuna sanamu Isaf na kwenye Marwa kuna sanamu Naila. Wajahilia walikuwa wakenda wakitufu pale, wakizunguruka baina ya Safa na Marwa, wakipapasa masanamu yao, wakiyatukuza masanamu yao. Kwa hiyo fakana almushrikuna, walikuwa makafiri, idha tafu, wanapotufu, tamassahu bihima, wanakwenda wanagusagusa masanamu yao na wanayaomba yale. Sasa alipokuja Nabii Muhammad sallam, ikaja wakaambiwa wafanye ile sa'i pale, fakhashiya almuslimuna, wakaogopa Waislamu, an yatashabbahu bi ahli aljahiliya, kujifananisha na watu wa majahili. Wajesi wanatafu pale, wanatufu kwenye sanamu zao. Sasa wakaona sisi tukienda tukifanya kama na sisi kama twatukuza masanamu yao, ijapokuwa sasa hakuna sanamu tena, lakini ni ibada ikifanywa na majahilia kwa sababu ya sanamu zao zilizokuweko pale. Sasa na sisi tukaenda tukifanya vile, wakahisi kwamba itakuwa twajifananisha kwenye ibada ile ya kuabudia Isafi na Naila. Kwa hiyo wakawa hawataki kwenda, kwa kuwa wanahisi kwamba ni ushirikina kufanya vile. Walidhalika, na kwa sababu hiyo, takharaju, wakaona shida, minatawafi, kutufu pale, lihadha sababi, kwa sababu hii ndiyo maana fanazalatil aya, ikashuka aya tubayinu, ikaja kuwabainishia annahuma, ya kwamba kusai baina ya vilima viwili hivyo, min sha'airillahi, ni katika alama za kumtukuza Allah, si kutukuza sanamu. Wao wakisunguruka kwa ajili ya sanamu, nyie zungurukeni kwa ajili ya Allah. Wa annahu la haraja alaihim, aya zikaonyesha kwamba hakuna shida juu yao, hakuna ubaya fi sa'i bainahuma, katika tendo la kusai baina ya Safa na Marwa. Falmuslimuna, Waislamu wao, yasauna lillahi la lilasnami, Wanafanya sa'i kwa ajili ya Allah, hawafanyi sa'i kwa masanamu. Ndiyo maana Allah akasema inna safa, aya ilikuja kuja kuwasukuma kwa sababu weshaona kwamba pale inaonekana hapafai kwenda, ndio akasema inna safa wal marwata, hakika si vinginevyo, hakika kusai baina ya Safa na Marwa min sha'airillahi, ni katika alama za kumtukuza Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa maana hiyo, faman hajja albaita, yoyote atakayehiji katika nyumba ya Allah, au itamara, au akafanya umra, fala junaha alaihi, hakuna ubaya kwa mtu huyo, an yatawafa bihima, kutufu kwenye vilima viwili hivyo. Waman tatawaa khaira, na yoyote atakayefanya sunna ya khairi, akazidisha kufanya khairi, fa inna Allaha shakirun, hakika Allah ni mwenye kulipa, atalipa tu tendo lako hilo, alimun, na ni mjuzi wa kulipa. Inna safa wal marwa, hakika kusai baina ya Safa na Marwa, min sha'airillahi, ni miongoni mwa alama za kumtukuza Allah, si kutukuza sanamu. Faman hajja albaita, yoyote atakayekwenda kuhiji katika nyumba hile, au itamara, au amekwenda kufanya umra, fala junaha alaihi, hakuna dhambi, hakuna ubaya kwa mtu huyo, an yatawafa bihima, kutufu na kuzunguruka kwenye vilima hivyo. Waman tatawaa khaira, na yule atakayezidisha kufanya khairi, fa inna Allaha shakirun, hakika Allah ni mwenye kulipa. Shukurani mashekhe wangu, manake ni kulipa, si kusema tu alhamdulillah. Shukurani ni kulipa. Allah ni shakirun, ukifanya kheri Allah atalipa shukurani yako. Alimu, na ni mjuzi, ajua vipi ya kulipe. Shukurani ni kulipa jamani, eh? Na ndio maana hata Mtume katufundisha hivyo, anasema man atakum bima'rufa fakafiuhu, atakaye kufanyeni wema mlipeni. Ndio shukurani hiyo. Na twajua vo, twajitia pambani tu, lakini twajua kwamba kumbe shukurani si kusema alhamdulillah. Shukurani nkulipa. Twajua. Mimi nasema twajua kwa sababu hivi, mtu akiwa na mtu anamfanyia wema sana, kuna mtu unamfanyia wema sana halafu yeye akakufanyia ubaya, basi huwa wasema wewe ndio shukurani yake hiyo, shukurani ya punda, maliza wewe. Si mnasema hivyo? Manake ndio kilipo chake. Yani mimi ule wema wangu ninaomfanyia ndio kilipo, ndio shukurani yake, yani ndio kilipo chake. Kwa kumbe shukurani ni kulipa. Ndio Mtume akatwambia mtu akikufanyia wema mlipe, huna cha kumlipa, fad'u lahu, muombee dua, hata taalamu annakum kad kafatumuhu, mpaka muhisi kwamba kwa dua niliyomwombea huyu mshalipa. Sasa Allah ni shakirun, ni mwenye kulipa. Ukifanya wema Allah anakulipa, tena ni mjuzi, ni alimu, ajua akulipe nini. Na sisi tunatakiwa tuwe shakir. Allah sikeshatufanyia mema, basi natakiwa tumshukuru, si ndio? Kumshukuru Allah si kusema ni kulipa. Alipwa nini yeye? Si taa tayari. Alipwa nini? Taa. Kwa sababu umeniumba binadamu, hukuniumba ngedere ya Rabbi. Tena binadamu yenyewe ukanijalia kuwa Muislamu, si kafiri. Basi unashukuru kwa kulipa, ni kwa kumfanyia nini? Ile geuza, badala ya jaza ya punda mateke, basi ugeuze we iwe jaza ya punda sijui nini. Badala ya kuwa Allah amekuneemesha akakuumba, basi usimtupie mateke ukafanya wewe ndio jaza ya punda mateke, ukarusha mateke, ukaona mwasi ndio mateke yenyewe. Kinyume chake ndio shukrani. Unafuata zile amri zake, unaachana na makatazo yake, ndiyo shukurani yako kwa Allah. Faman tatawwa khaira, Yoyote atakayezidisha kufanya kheri, basi fa inna Allaha shakirun, hakika Allah ni mwenye kulipa, alimun, na ni mjuzi, atalipa tu kheri hiyo. Inna safa wal marwata ismu jabalaini, asema Safa na Marwa ni jina la milima miwili. Bimakarabati min albaiti alharam, milima ambayo bimakaraba, ambayo ipo karibu min albaiti alharami, na ile nyumba ya Allah tukufu. Min sha'airillah, ni miongoni mwa alama za kumtukuza Allah, ai min a'lami dinihi, ni miongoni mwa alama za utukufu wa dini yake. Wa manasikihi allati, na katika ibada zake ambazo taabadana, ametutaka sisi tuabudu Allahu Mwenyezi Mungu biha, kwa ibada hizo. Faman hajja albaita au i'tamara, yoyote atakayefanya hija au umra, ai man qasada baita Allahi lilhaji, atakayeikusudia nyumba ya Allah kwa hija, au kasadahu liziyarati, au kaikusudia kwenda kuitembelea, bi ahadi nusukaini, kwa ajili ya moja kati ya ibada mbili, alhaji au alumra, hija au umra, fala junaha alaihi, hakuna dhambi, hakuna ubaya kwa mtu huyo, an yatawafa bihima, kutufu na kuzunguruka vilima hivyo. Ayani la haraja, hakuna dhambi, hakuna ubaya, wala ithma alaihi, wala hakuna dhambi kwa mtu huyo, an yas'aya bainahuma, an yas'i bainahuma, kufanya sa'i baina ya vilima hivyo. Fa idha kana almushrikuna, ikiwa makafiri wao, yasauna bainahuma, wanafanya sa'i kati ya milima hiyo, wayatamassahuna bilasnami, na wanaomba baraka kwa masanamu yao, nyinyi fas'u antum, fanyeni sa'i nyinyi, lillahi rabbil alamina, kwa ajili ya Allah Mola wa malimwengu wote. Wala tatruku tawafa bihima bainahuma, msiache kutufu kati ya milima miwili hiyo, khashiyata tashabbuh bismushrikina, eti kwa kuogopa kujifananisha na makafiri. Waman tatawwa khairan, ai yani man tatawwa bilhaji wal umra, atakayezidisha hija na umra, kwa sababu hija ni mara moja jamani, ukazidisha ushakwenda ukaenda na mara nyingine na mara nyingine, hizo mara nyingine na nyingine kwako ni tatawwu sasa eh? Kwa hiyo waman tatawwa khaira, atakayezidisha kufanya khairi, manake kuongeza kwenda kuhiji au kufanya umra, ai tatawwa bilhaji wal umra, akafanya sunna ya hija na umra, baada qadai hijjatihi almafrudha alayhi, baada ya kumaliza hija yake iliyofaradhishwa kwake, au faala khairan, au akafanya khairi yoyote, fardhan kana, iwe ni faradhi au naflan au sunna, fa inna Allaha shakirun alimun, hakika Allah ni shakiru, ni mwenye kulipa na ni mjuzi. Ai yani innahu subhanahu, hakika yeye aliyetakasika, shakirun lahu ta'atahu, atalipa yeye kumlipa ile taa yake anayoifanya, wa mujazihi alaiha, na atailipa tu taa yake hiyo, khaira aljazai, tena malipo yaliyokuwa yenye kheri, yani bora zaidi. Liannahu, kwa sababu yeye Allah alimun bikulli ma yasduru, ni mjuzi anajua, bikulli ma yasduru, kila kinachotokana, min ibadihi, kwa waja wake, min al-a'mali, katika matendo. Fala yadhi'u indahu, hapapotei kwa Mwenyezi Mungu ajra almuhsinina, malipo ya wenye kufanya vizuri. Inshallah tuwekeni hapo, mwenye swali aulize. Naam. Hamna. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana zidna ilman warzuqna fahma. Allahumma fahimna ma lam nafham wa alimna ma lam na'lam. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.